Ambao utakuwa ni wa kusaidia kila jamii. Mungu awabariki.
Very good. Makofi jameni kwa Mheshimiwa Muthama, makofi jameni, makofi jameni. Moja. Napo. Napo. Basi ningependa pia kumwalika Mr. Kamau Mwea. Kamau Mwea apate kusalamia wananchi wa sehemu hii ya Kenya.
Pokot ha, watu wa Pokot habari zenu? Pokot hai. Mimi nimekuwa na huyu mzee miaka mingi na tumepitia mambo mengi, na ninaona inshallah wakati huu safari yetu itafika mahali tuko tunataka kwenda. Katika pilika zake, manake huwa niko karibu na yeye, wakati mwingine huwa anatupa jicho. Watu wa Pokot mnisikize vizuri. Wakati huu kulipokuwa kutakuwa na mabadiliko katika Senate, huyu mzee aliwaangalia na jicho la huruma na akampatia rafiki yangu Poghiso kiti ya majority katika Senate. Kwa hivyo haya mambo yote mmeuliza, huyu mzee ameanza. Nyinyi ni wakulima, ni wafugaji. Ni nani huwa anaiba fertilizer yenu? Mnamjua? Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani huwa anaiba mahindi yenu? Si mimi nimesema, ni nyinyi. Nikienda kumalizia, sisi katika mlima tumeamua wakati wa Mandela umefika. Watu wa Pokot nataka kuwauliza, Mandela wa Kenya ni nani? Mandela wa Kenya ni nani? Kwa sababu yule jamaa mumemuita, kwa sababu yeye ndo anaibia vitu vyenu, nataka tuimbe nyimbo moja. Huyo, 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 huyo mwizi huyo. Asanteni sana.
Haya, karibu Mheshimiwa Kamau. Basi vile vile ningependa kukaribisha mwenzangu ambaye ni mwenyekiti pia katika Bunge la Taifa na alikuwa chairman ya transport kabla mimi, akanitemea mate nilipopatiwa hiyo kiti nikaendelea mzuri. Tupige makofi Mheshimiwa Kamanda akuje kusalamia sisi. Mheshimiwa Kamanda ambaye ni ndugu mwingine mara nyingine.
Aya, wacha nione salamu ya Wanapokot wote na ya baba. Aya, asante, asante sana.